إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee mbora wa viumbe wa mwisho wa manabii, mpenzi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu wa Islam, jambo ambalo sina budi kupandia ngazi ni wasia, wasia ambao napenda nikuhusieni, kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala, tuwe ni wenye kusikia na kutii Waislamu, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma, penzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Los Angeles tahtariq. Kisomo chetu cha leo ndugu zangu Waislamu ni hicho kwamba Los Angeles inawaka moto. Unajua ndugu zangu, watu huwa wanafanya maskhara, lakini kuna wakati nafikia wanaruka mipaka, wanapitiliza. Kwa hivyo inabidi wakati mwingine Allah tabaraka wa taala ajitangaze yeye ni nani. Anasema Allah katika surati Ibrahim aya 42, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Mtaniwia radhi sauti yangu kidogo, kwa tumekwenda milimani huko kwenda kufanya semina kidogo na maimamu huko Gatare kwa mine Busoni Kirundo huko.
Kwa hivyo ilikuwa visomo vyetu pamoja na maimamu tunaanza asubuhi mpaka usiku, asubuhi mpaka usiku, ili waimamu zetu waingie katika mwezi wa Ramadhani na ielewa Ramadhani ni kitu gani, wawafikishie Waislamu kule. Ndiyo maana mnasikia kidogo sauti yangu haiko nafasi yake, lakini kwa uwezo wake Allah tutajaribu kufikisha kisomo chetu cha leo. Allah anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, msifikiri kabisa wala msidhani ya kwamba Allah tabaraka wa taala ameghafilika kwa yale wanayoyafanya madhalim, kwamba hayaoni, hana habari nayo. La, innama yuakhiruhum, ndivyo anavyosema Allah, hakika yeye huwachelewesha liyaumin, mpaka ifikie hiyo siku, tashkhasu fihi al-absar, macho yatawagotoka. Al-Qur'anul Karim, karne ya 7 huko, zama za giza, lakini yanayotokea leo yanakwenda sambamba na kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Ilikuwa ni tarehe 5 za mwezi huyu huu wa kwanza, ndugu zangu Waislamu, mwaka 2024, 2025, mwaka huu huu tarehe 5 ilikuwa ni Jumapili, katika kiwanda cha filamu, kiwanda nambari 1 ulimwenguni kinajulikana kwa jina la Hollywood. Wamejikusanya wasanii dunia nzima, waarifiwa kutoka pembe zote nne za ulimwengu. Holi imejaa kabisa, ukumbi umefurika, watu wamejaa. Lilifanyika tamasha la 82 la kutoa zawadi ya mshindi wa filamu bora mwaka 2024. Kwa hivyo kwenye 25 ndo anatoa zawadi. Kwa hivyo wamejikusanya wengi, ndugu zangu Waislamu. Akajitokeza mwanadada ambaye aliandaliwa yeye ndiye atakayetangaza nani mshindi, na microphone kwa madoido na kujisuasua mbele ya ukumbi. Akatangaza kwamba kundi la kwanza ambao wamechukua nafasi ya mwanzo ni waigizaji na timu zao waliokwenda pamoja wakaandaa kitu chao, hao wamepata pointi 11. Ukumbi wote makofi. Akatangaza namba 2 ni filamu waliita wao mwenye na aliitwa ni Moms, imepata pointi 3. Akatangaza mshindi nambari 3 kwamba ni jamaa alikuwa anaitwa Mario Lopez, kapata pointi 1. Alikuwa amemaliza lakini hakutosheka. Alikuwa amemaliza lakini hakutosheka, maana lile shirika liko pale kwa ajili ya kumkufuru Allah. Akasema mshindi wa mwisho, kisha anajaribu kuvuta dhamiri za watu wamwelewe, hata aliyekuwa amelala azindukane, amsikie wa mwisho ni nani. Akasema wa mwisho ni Mola mlezi, muumba wa mbingu na ardhi, amepata 0, 0. Allah muumba wa mbingu na ardhi eti kapata 0. Kwani Allah na haya mambo wanakutania wapi? Lakini kebehi ya binadamu, dharau ya binadamu, wakisharuka mipaka hawajitambui. Eti Allah ndiye wa mwisho kapata 0, sio hata moja, 0. Kisha anaweka neno eti leo yule aliyewaumba watu viumbe wake leo wamemshinda. Ukumbi mzima ilikuwa ni vichekesho tu, watu wanacheka, wanaangusha vicheko. Haya yamefanyika ndugu zangu katika kiwanda hicho cha Hollywood ambacho kiliasisiwa mwaka 1920. Kinapatikana kiwanda hicho katika mji wa Los Angeles, katika state ya California, Marekani. Ndugu zangu Waislamu, wanapaita wao eti ni Cité des Anges. Sikia kufru. Yani huyo mji ndugu zangu, ukisikia Los Angeles na yanayofanyika, wao wanakuambia ni mji wa malaika.
Bali wengine wakienda mbali wakasema la ville de la reine des anges, bali ni mji wa malkia wa malaika, sio malaika tu, malkia wao. Wanajitapa wao. Walipompa Allah zero, wakampa Allah sifuri, wakalisahau tangazo la Allah tabaraka wa taala katika suratu Al-Ahqaf aya ya 26. Msikilize Allah anavyozungumza. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim walaqad makkannahum fiha in makkannakum fihi waja'alna lakum sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay idh kanu yajhaduna biayati llah bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Declaration ya mfalme wa wafalme, walaqad makkannahum fiha, bila shaka tuliwastarehesha wale waliokuwa kabla yenu, na vile vile tukawa tunakustarehesheni na nyinyi kama vile wale wa mwanzo tu. Allah anasema waja'alna lahum sam'an wa absaran wa afidatan, tuliwapa wale macho ya kuona ukweli hawakutaka kuona, tukawapa masikio ya kusikia haki hawakutaka kusikia, tukawapa nyoyo za kupambanua baina ya haki na batili hawakutaka. Allah anasema fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum, si masikio yao hayakuwasaidia chochote wala macho yao hayakuwasaidia chochote, wa afidatuhum min shay, wala hata nyoyo zao hazikuwasaidia chochote. Idh kanu yajhaduna biayati llah, walizamilia tu wao wakaendelea kuzipinga aya za Allah, dalili za Allah. Allah akamalizia mwisho akasema wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziuna, yakawakuta yakawazunguka yale waliokuwa wanafanyia kebehi. Jina la Allah mbele za makafiri wanamdhalilisha, eti kapata sifuri. Unajua leo tuna vijana wengi sana, vijana wetu wa Kiislamu akikaa kwenye kundi anasema hana mipaka. Jichunge ndugu yangu, usiwazi kwamba Allah ameghafilika. Hapana ndugu yangu Muislamu. Baada ya hayo maneno yao ndugu zangu, kwa masaa 24, ilikuwa ni tarehe 5, tarehe 6, jibu linatoka juu ya mbingu zote saba. Allahu tabaraka wa taala, faatahumullahu min haythu lam yahtasibu, Allah aliwashikia nafasi ambao hawakuwa wanategemea kabisa, hawakuwa wanafikiria kabisa. Moto ulianza. Moto ulianza ndugu zangu, kama kawaida tu, wakajivunia nguvu zao. United States of America inafahamika kwamba ni dola kubwa duniani nambari 1, kwamba wanawazima moto wamesomea na kubobea, wanavyo vifaa vya hali ya juu, kisha vifaa vyao vya kisasa haitoshi, wanashindikizwa na ndege, helikopta na magari. Wakajipanga sawa sawa, wanajua watazimisha hicho kitu. Watukufu wa Islamu, pamoja na vifaa vyao hivyo na masomo yao ya hali ya juu, na ndege ziko angani, helikopta ziko angani, vizima moto viko katika ardhi, iliyotokea hali ambayo walichanganyikiwa, sio ya kawaida. Wakajikuta imekuja hali tofauti na walivyokuwa wamefikiria. Allahu akbar! Ulikuja moto wanauona kwa macho, lakini ndugu zangu ulikuwa ni moto na anayazungumza wameyaeleza wao, nimekopi tu maneno yao tu. Moto ulikuja ndugu zangu, wanauona kwa macho, wamejipanga, vifaa vyote viko tayari.
Lakini kilichowashangaza, moto ulikuwa na uwezo wa kugeuza direction ghafla, unakuja unaelekea huku, unaelekea kusini, ghafla ukifika wanaanza kuzima, kama kwamba unaamrishwa na Allah, elekeeni sehemu nyingine. Halafu haitoshi, wanazimisha huku, huyu unaelekea sehemu nyingine, mwingine unatokea sehemu nyingine ambayo hawakutegemea. Walichanganyikiwa. Unajua wenzetu wana vitu ya kukaa eti wako na les intellectuels, wasomi, les philosophes waliopasuka vichwa, wanatafuta sababu na kueleza na kutaka kutoa matokeo. Allah tabaraka wa taala amewanyima jibu katika hayo ambayo yametokea, wamekosa jawabu. Halafu mbaya zaidi, huyo moto ukashindikizwa na upepo, wameuita wao wenyewe Santa Ana. Santa Ana maana yake ni upepo ambao unatembea kilomita 250 kwa saa moja. Haitoshi, unakuja unarusha makaa. Yaani yale makaa yamebakia nyuma yamewaka, unayarusha kupita hata kwenye wale wazima moto hapo, wanashtuka, moto unaanza kuwaka nyuma yao. Walichanganyikiwa. Wao wanakwambia ati ni matokeo ya ulimwengu, lakini ni jibu la mfalme wa falme Allah tabaraka wa taala. Kasema ndani ya Qur'ani kuhusu nyumati zilizotangulia katika surati Al-Qamar aya 19, Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Msikilize Allah, inna arsalna rihan sarsaran fi yawmi nahs fi yawmi nahsin mustamir. Soma Qur'an usikilize. Allah anatupa sisi habari ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutanabahi waliopita kabla yetu walifanya kibri. Allah anasema inna wal maula yatakallamu bidhamiri al-azama wala azamata illa lillah. Allah anazungumza kwa dhamiri ya heshima, uwingi kwa maana ya heshima, anajivuvwaye na utukufu bila shaka ni wake wa uhakika. Allah anasema hakika si tulituma upepo rihan sarsara, upepo ambao ndugu zangu haueleweki, mkali kupita kiasi. Alafu Allah kaongeza neno fi yaumi nahsin mustamir. Wafasiri wa Qur'an wameenda mbali, muda haunikubalii, maana naona dakika zinaniacha mkono. Wamekwenda mbali, wamoja wakatumia Kiswahili kizuri, fi yaumi nahsin, katika siku ambayo ni korofi. Yani ile siku ilikuwa na ukorofi mpaka watu wanashindwa kuelewa waanzie wapi wamalizie wapi. Mustamir, halafu adhabu inayopatikana ndani ya hiyo siku ikawa ni yenye kuendelea. Moto ndugu zangu Waislamu ukateremka, unatoka milimani unaelekea mjini. Ulielekezwa wapi ndugu zangu Waislamu? Ulielekezwa katika ule mji waliouita kwamba ni mji wa malaika, Los Angeles. Los Angeles ndugu zangu ni mji unapatikana pembezoni ya bahari, ni mji ambao wa raha na starehe. Naam, watu wenye kupenda furaha ndio fasi zao, watu maasi kila namna yanapatikana katika huyo mji. Mji ambao una bichi za kila namna. Kuna zile waliziita Santa Monica, Malibu, yani ni zile bichi ukiingia usifikiriza huku kwetu utakuwa umewafanyia dhulma, maana ni zile za ajabu. Bali moto ukaelekea zile ile ile miji, na palikuwa mji wao mkubwa kabisa Palisades. Huyo mji ndugu zangu ndo mji ambao wanategemea. Moto uliteremka, hamwezi mkaamini. Fasi ya kwanza moto ulifikia kwenye kile kiwanda cha Hollywood. Allahu Akbar! Kile kiwanda kiliteketea. Ni wamilionea wa hatari, wameandaa vifaa vya kila namna vya kupambana na moto. Hauwezi ukapambana na kadari ya Allah tabaraka wa taala. Walizidiwa, kiwanda kinaungua mwanzo hadi mwisho, wanaona kwa macho yao, wanashuhudia, hawana la kufanya. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akatwambia ndani ya kitabu chake kitukufu, watukufu wa Islam, Allah akatwambia A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza hii aya halafu ukokote na hiyo picha. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim, Allah anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay. Allahu akbar. Hatta idha farihu bima utu, sikiliza maneno, akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Allah anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, waliposahau yale waliokumbushwa. Binadamu wanakumbushwa hawakumbuki, wanaelekezwa hawaelekei, wanazinduliwa hawazindukani. Waliposahau hayo, Allah akasema fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Hiyo ndo Qur'ani na huyo ndo Allah, kwamba tukawafungulia milango ya mazuri yote, kheri zote, sio milango ya adhabu, milango ya mazuri inaitwa katika dini ya istidraj. Yani Allah anakupa riski, anakufungulia katika fadhila zake, hali ya kuwa umo katika kumwasi. Watu wengi akiona hivyo anasema hata mnasemaje? Waswahili walisema hati siku njema huonekana asubuhi. Imeandikwa wapi hiyo? Imeandikwa wapi? Wewe umeitoa wapi? Kwamba maadamu mtu kapata hapa duniani, hata huko akhera atapata. Tumeyatoa wapi wewe? Sasa watu wengi akipata akiwa katika maasi, anawaambia watu kama yenye nilikuwa nafanya ingekuwa ni makosa, ningekuwa Allah angenipa hivi. Kumbe Allah hana haraka. Yuti dunia liman ahabba wa liman la yuhibbu. Dunia Allah anampa anayempenda na asiyempenda, wote anawapa, lakini hampi dini isipokuwa yule ambaye ni kipenzi chake. Allah aliwafungulia baada ya wao kusahau ukumbusho wa Allah, kukanusha maneno ya Allah, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tukawafungulia milango ya kheri zote, hatta idha farihu bima utu, mpaka walipofurahia yale ambao wamepewa. Wanawake wako, yani ukitaka zinaa ipo, wanaume kwa wanaume ruhusa, wanawake kwa wanawake kwa wana ruhusa, ufidhuli wa binadamu na mbwa na minyama ruhusa, kila kitu unaambiwa ni haki ya binadamu, kila mtu anayoruhusa kufanya anachokitaka. Waliposahau hiyo ukumbusho, Allah akawafungulia milango, wakauona mji wa Los Angeles umegeuka, umependeza, unatoa nuru, umeshamiri. Bima utu, walipofurahia yale waliopewa, Allah anasema akhadhnahum baghtatan. Allahu akbar, tuliwachukua mchukuo wa adhabu ya ghafla. Baghtatan, bila wao kujiandaa. Baghtatan, bila wao kujiandaa, adhabu imewatokea ghafla. Fa idha hum mublisun, wakajikuta tahamaki wamekuwa miongoni mwa watu wenye kukata tamaa. Wanashangaa kuona ndege hazifui dafu, wanashangaa, wanakata tamaa kuona helikopta hazifui dafu, wanashangaa, wanakata tamaa kuona vifaa vyao na wazima moto wao hawana chochote cha kufanya. Wanaulizwa, wanakwambia hapa haiwezekani, maana huyu moto haieleweki, formula yake haijulikani. Unakuja katika sura nyingine, utawaza umeamrishwa, na bila shaka ni amri ya mfalme. Fa idhahum mublisun, wakajikuta tayari wameshakata tamaa. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasemaje? Wakam ahlakna min qaryatin batarat maishataha. Sikiliza Qur'ani, sikiliza Qur'ani katika surati Al-Qasas aya 58. Ni wangapi, miji mingapi ambayo tuliiangamiza? Wakam ahlakna min qaryatin, miji mingapi tuliiangamiza? Batarat maishataha, walifurahia maisha yao, wakaishi wanavyotaka, madisko mchana na usiku, wamo katika maasi, wanafanya vurugu wanavyotaka, wakafurahia. Allah tabaraka wa taala anasema fatilka masakinuhum, anatupa historia wale waliopita huko mwanzo. Tizameni majumba yao, Allah aliwafisha wakajikuta wamebaki hivyo, wakaja watu wakaishi katika zile nyumba zao, lam tuskan min ba'dihim illa qalila, na wao hawakuishi isipokuwa muda mdogo, tukawaangamiza. Wa kunna nahnu alwarithina, tukawa sisi ndio tumearithi hayo yote. Nyumba, ndugu zangu Waislamu, nyumba ngapi zilizobaki zimesimama? Bila shaka mnayaona kwenye mitandao. Nyumba ngapi zilizobaki zimesimama? Utashangaa.
Katikati ya moto, katikati ya upepo wa hali ya juu, umesimama msikiti wenye mnara mweupe pekee ndio umebaki umesimama. Allahu akbar! Moto ulikuja unapita huku, moto unakuja unapita. Walishangaa hata mioshi moto, maana ulifikia wakati msikiti hauonekani, lakini moto ulipopunguka hata rangi ya msikiti ilibaki vile vile ni nyeupe, hata busati tapi za msikiti hakuna hata moja iliungua. Wanamuita mmoja katika wazima moto atoe tafsiri ya hichi kitendo. Aliyasimama neno akalazimika kukiri kwamba kuna nguvu. Akamwambia, jamani, kwa hali ambayo tulioona ule moto na hii nafasi gisi moto ulivyopita, inaonekana ya kwamba palikuwa nguvu isiyokuwa ya kawaida ndio ilihami huyu msikiti. Anamkubali ushahidi unaotoka kwa maadui. Ndugu zangu Waislamu, alikubali huyo jamaa ya kwamba huyo uwezo hakuna mwingine ana uwezo wa kufanya hayo isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Hadi watu majirani walisogea pale wanashangaa. Unajua wenzetu maskini hawaeleweki, wanatoka wapi wanakwenda wapi. Walijikusanya mpaka mbele ya msikiti, wanaanza maombi yao wengine, haleluya Bwana Yesu na nini, lakini mbele ya msikiti kwamba Mola wa huyu msikiti huyu ndo anastahili kuabudiwa. Wa anna almasajida lillah, Allah anatangaza kwamba misikiti ni nyumba zake Allahu tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, kwa kumalizia ujumbe wangu wa leo, kwani huyu moto umetupa ujumbe gani watukufu wa Islam? Walijikuta kama kufumba na kufumbua, gharama ya ambavyo wenyewe wameshahesabia vimeharibika, miliardi 275, hapana milioni, 275 milliards de dollars, miliardi 275 gharama ambazo wamezipata kule. Nyumba takriban zaidi ya 12,000 zimeteketea na watu 25 tayari wameshakufa. Kuna mwenye akisikia hivyo kidogo ndani ya roho unajiuliza, mbona hapakufa watu wengi? Allah anatumika na watu namna walivyo. Makafiri wao msiba sio mtu kufa, msiba ni kuondokewa na hela, ndo msiba. Kwa hivyo Allah anawapiga kwenye kote feble pale pale kwenye udhaifu wao, maana wao wanapenda pesa, wanalia machozi. Anakuja mtu baada ya moto kupita, hata kwenye nyumba yake ilikuwa anapasahau, hapa jui, watu wanalia. Bali ilifikia mama mmoja amebaki ndani ya nyumba, anataka kulazimisha eti atauziwia moto, wazima moto wanakimbia. Amebaki na wazee wake wawili wameshazidi umri wa miaka 80. Mama anasema hii ndio nyumba nimewajengea wazazi wangu, siwezi nikaondoka, nitapambana. Dakika ya mwisho wazee wanatazama gisi moto unateremka, wanamwambia binti yao, twende hapa hapakaliki. Ndogo ndogo ikaja gari waokozi wakaja wakawachukua. Huyu ni Allah ndugu zangu, anatoa matangazo. Huyu ni Allah anatoa matangazo. Kwa hivyo watu wamekufa ni 25, lakini kipigo chao kimekwenda kwenye mali, maana hawa kwa mali ndo nafasi yao. Allah akawa ametoa huyo ujumbe. Lakini kwetu sisi Waislamu tunao ujumbe wa pili, ndugu zangu Waislamu. Ukiingia kwenye mitandao utazikuta picha mbili, zivute. Vuta picha ya kwanza ya Los Angeles mbele ya macho yako, halafu uvute picha ya pili ya mji wa Gaza, Palestine. Uiweke hiyo miji miwili mbele ya macho yako. Kama mji wa Gaza leo ulibomolewa, kama umesambuliwa leo mji wa Gaza, kombora 99 ni kutoka Marekani ndio zimebomoa kule Palestine kwa ndugu zetu Waislamu tunaochangia la ilaha illa Allah. Wanawazuia watu kuingia katika Masjid Al-Aqsa, hawana ruhusa, watu hawana amani. Inafikia hata siku ya Ijumaa mbele ya kwenda msikitini inatoka tu sheria ya dhulma kwamba watu watakaoruhusiwa kudiriki Ijumaa ya leo ni kuanzia miaka 45. Chini ya hapo vijana wote hamwendi. Wiki nyingine wanakuambia leo watadiriki Ijumaa ni miaka 60. Kuanzia 59 hamruhusiwi. Wiki nyingine wanapanga sheria kuingia msikitini huku Ijumaa ni mpaka passport. Yani watu wanafanyiwa unyonge wa hali ya juu, wamehamishwa katika majumba yao, wamekimbizwa sehemu zote, wanaishi wanapotea, hawajui waende wapi. Ndugu zangu Waislamu, Allah akatupa ujumbe wa ile kauli ya msemaji aliposema, kama tadinu tudan, kama utendavyo ndivyo utakavyolipwa. Leo wamechanganyikiwa, rais mstaafu na rais ambaye anakaribia kuingia katika madaraka wanagongana, wanalaumiana kwamba wewe ndio umesababisha hawa, wewe ndio umesababisha haya. Sisi tunawaambia hapana, hiyo ni amri ya Allah tabaraka wa taala imetumika hapo, itowe kisomo liulil albab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barril karim. Bila alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara tena tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, sala na salam zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na sahaba kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Hatuna la ziada watukufu Waislamu, lakini kama unavyoyaona kule kwa wale wenzetu, huyo ni ujumbe tosha kwangu mimi na wewe ya kwamba tunayoyafanya Allah haghafiliki, anayaona, na siku akiamua kujibu utaiona duniani chungu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, jirekebishe kabla haujaiona ghadhabu ya Allah tabaraka wa taala. Na tuko hapa msikitini, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua yale anayoyafanya hayamridhishi Allah tabaraka wa taala. Rekebisha nafsi yako ndugu yangu, rejea kwa Allah mapema. Naam, sisi ndio tunamhitaji, sio kwamba yeye anatuhitaji. Rejea kwa Allah kabla mambo hayajakugeuka. Hatuna budi kusipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyosema, inna Allah, kama Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amrillah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana.